Hebu rudia tena nisikie.
My sweetheart, naomba msamaha.
Rudia tena.
My sweetheart, naomba msamaha.
Enda brother na mke wako na mama kuja. Enda haraka. Enda. Mama mzazi na brother. Ndugu yangu na mama mzazi na mke wako. Temeka na uende. Kuna kisunzi mama. Bwana asifiwe bro. Achia na uende. Ndio mama mzazi. Bwana asifiwe sister. Una watoto wangapi? Nani alikwambia bwana wako amejiunga na devil worship? Eh?
Ni ndoto tu alikuwa na kwa kanisani tu.
Paul aliniambia ameenda kwa nabii akaambiwa.
Alinipigia simu akaniambia hivyo.
Unanichanganya. Unasema ni ndoto, unasema hebu ongea vizuri ukusaidie. Mimi nitaomba, na kama bwanako ni kweli amejiunga na hiyo dini, please, hiyo dini inamaliza watu na ni utajiri wa aibu. Nielewa? Maana wewe unajua nabii alikuwa na yeye anajua pesa alionayo, biashara alionayo imetoka wapi. Lakini mimi sijakwambia kwamba bwanako anaabudu shetani. Mimi nitaomba, maombi yataamua. Kwa sababu huwezi ongea vitu kwa kuguess, kwa kudhania watu. Haiwezekani. Wewe unajua ukweli, pesa yako inatokea wapi, na Mungu akiwa nini? Shahidi. Nimeona watu walikuwa na malori, leo hawana hata pikipiki, hawana hata baiskeli. Kwa hivyo ninaongea kama ni ndoto. Ndoto inaweza kukosanisha na watu usipopata mtu akusaidia. Kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za Mungu. Ukitafsiri wewe mwenyewe kama wewe na akili yako utapotea. Unaweza ota ni mama yako anakuchapa ama ni mama mkwe anakuchapa, ukaona mama mkwe ni mchawi, lakini Mungu anakuonyesha kuna mtu wa family unamheshimu vile unaheshimu mama mkwe, anakuendea kinyume, anakutakia mabaya. Unaweza ota bwanako anakuwa na kisu, kumbe hata kuna mtu wa family atauawa, atauawa na mtu wa familia, ama shemeji ataua mke wake, ama cousin, hivyo kitu kama hicho, ama mjombo nasikia ameua mke wako. Sasa niliota. Kwa hivyo usiposaidiwa utaitafsiri vibaya na watu wakakosana kwa familia. Unapoota ndoto, tafuta mtumishi wa Mungu aliyejawa roho wa Mungu, ambaye Mungu amempa neema na ufunuo wa kutafsiri ndoto. Yeah. Si mtoto unaweza, hata kama huyo mtu anaomba kama generator, anaweza kuwa kuna kipawa cha maombi lakini ana kipawa cha kutafsiri ndoto. Yeah. Kuna mtu ana kipawa cha kuimba, hana kipawa cha keyboard. Kuna mtu ana kipawa cha keyboard, hajui kucheza gitaa. Kuna mtu ana kipawa cha kuomba kwa lugha lakini hawezi imba. Yeah. Kuna mtu ana kipawa cha kufundisha neno lakini hawezi imba. Yeah. Kuna mtu anaweza kuwa na kipawa cha uponyaji na miujiza lakini hajui kucheza keyboard. Yeah. Kwa hivyo lazima uelewe ndoto, na pia ufahamu ya kwamba kuna watu wanafanya huduma wengine, Biblia inasema kwamba ni kwa tumbo zao. Nilisikia mwingine ameambiwa na nabii mwingine kwamba yule ana mapepo wakubwa, yeye hawezi kuwatoa. Sasa akamwambia tafuta pasta mwenye nguvu. Unasikia? Tafuta pasta mwenye, akamtuma ndiye atamsaidia. Anasema hii inanishinda. Akasema anashinda. Akamtuma aenda akatafute mahali. Alafu upeleke ndoto kwa mtu kama huyo. Atakusaidia? Hawezi. Lazima upate mtu ako juu kiimani, ana neema ya kutafsiri ndoto. Yusufu si kwamba alikuwa mtoto peke yake wa nini wa Yakobo, si kulikuwa na wengine, lakini aliyepewa kutafsiri ndoto ni Yusufu peke yake. Kulikuwa na mawaziri wengi, lakini Daniel tu kama waziri wa serikali ya Babylon ndiye alipewa neema kutafsiri ndoto.
Hata Shadrach na Meshach na Abednego hawakutafsiri ndoto, ni Daniel. Na wote walikuwa ni Waisraeli, wote walikuwa ni Wayahudi, wote walikuwa ni wapako mafuta, lakini Daniel peke yake, sio Meshach, sio Shadrach wala Abednego. Kwa hivyo uliota. Usiongee, uliota.
Eh.
Ukaambia bwanako, ulimweleza.
Eh. Mm.
Ulipomwambia alisemaje?
Alinyamaza.
Wewe vile mnaishi na yeye, unamuona mume wako anaweza kuwa hiyo. Umekaa naye miaka mingapi?
Mimi.
Vile unaishi na huyu ndugu, unamuona kweli hizo anaweza elekea barabara? Ulimwamini, umemzalia watoto wawili, anaweza fanya hivyo kweli?
Eh.
Sio nijibu. Wewe ndio unajua anaamkaga saa ngapi akienda kazini, anarudigi saa ngapi kutoka kazini. Wewe ndio unajua. Hata mama ajui anaingiaga saa ngapi nyumbani. Wewe ndio unajua. Uko na ndugu wangapi?
Wawili.
Wa vijana
Vijana wawili.
na wasichana?
Msichana mmoja.
Mko watoto watatu kwa mama. Mko wenu wa ndugu wawili, watatu, wa ndugu watatu, msichana mmoja.
Wandugu watatu na msichana mmoja. Na msichana mmoja.
Nani mkubwa?
Mimi ndo mkubwa.
Ukimuona mume wako anafanana na hiyo. Unajua ile maombi nitaomba si ya mchezo. Wangapi mnajua Kangwana? Mnamjua Kangwana? Kuna mtu alikuwa alikazia. Kuna mtu alikuwa tajiri kama Kangwana? Eh? Kuna mtu alikuwa tajiri sokoni kama Kangwana? Alikuwa na Nissan zinaenda wapi? Na alikuwa na duka wapi? Mke wake kwao ni hapo Perereza. Alikuwa anakuja kanisani Mwatate kuja kuombewa. Anaambia mke wake, nenda kwa umbo ingine iko hapa inaitwa David Marwa. Inabwekaga bwekaga hapa ati wanaomba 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 wanaomba. Imagine. Siku nyingine akaambia mke wake, nenda leta mama yako nitamuonyesha mwanaume aliyemzalisha wewe. Akaenda akafesi mama mkwe akamwambia, nitakuonyesha mwanaume aliyekuzalisha msichana. Mama mkwe. Mke wake alikuja kanisani akilia machozi akinielezea. Kangwana akona pesa? Si nilitumoka sokoni hapo kwenda kuomba pale sokoni. Nilitoka na watu wa soko mara ngapi kwenda kuomba pale sokoni. Kwa hivyo kile naongea naelewa. Nikiomba yale maombi nitaomba. Unaona ile rocket. Rocket inapitaga, unaona nini? Unaona moshi nyuma. Hiyo ndio maombi. Kwa hivyo mimi vile najua Mungu ni shahidi kwa kile unafanya. Mimi naombea hata jambazi, lakini nitamshauri aache wizi. Hata mlevi akija nitamuombea, nitamwambia acha ulevi. Mganga akija nitamwambia acha uganga, uokoke, nenda kapone. Lakini akirudia, Mungu anamalizana naye. Kwa mimi nitaomba, lakini sitaki niwakosanishe na mke wako na mama. Mungu ni shahidi. Umeshindwa kunijibu?
Inaweza kuwa.
Eh?
Inaweza kuwa juu mambo yake anafanya huwa haniambii.
Mambo yake anafanya kwambiage?
Eh.
Anafanya kwa siri.
Eh.
Akwambii mahali anatoa pesa.
Mimi huwa haniambii.
Unajua akaunti yake.
Mm.
Unajua pin namba yake ya M-Pesa.
Mm.
Unajua akaunti zake zile akonaweza kuweka pesa.
Mm.
Mke wako anajua pin namba ya M-Pesa?
Ajui.
Anajua account.
Ajui.
Ni girlfriend ama ni mke wako?
Mke wangu.
Sasa hiyo pesa ni ya nani bro? Ni ya mama? Zunguka pande hii. Hiyo pesa ni ya mama ama ni ya
Ni yetu yote.
mke wako? Hajui pesa uko nayo.
Ajui.
Wala hajui hata na simu yako anajua password yake.
Huwa najua.
Password anajua. Lakini M-Pesa pin hajui.
Hapo sijajua, lakini huwa ashiki simu.
Ushaimuonyesha, ushaimwambia my wife, ukitaka kununua kiredo finya 007.
Sijamwambia.
Ukitaka kununua token ya stima finya 008.
Sijamwambia.
Ushaimwambia? Ushampeleka kwa benki ukamwambia Naweza nikashikwa na homa hata nikawa unanilisha na kijiko. Ukitaka utoe uninunulie matunda, uje mwambia pini yako.
Asijamwambia.
Ni boy, ni girlfriend ama ni mke? Bro, are you serious? Uje mwambia?
Asijamwambia.
Akuje nipande. Geuka hivi. Kuja mama. Mama simama pande hii kijana wako. Sasa bro, mimi niulize. Unapenda mke wako?
Ndio nampenda.
Unapenda watoto?
Ndio nawapenda.
Hebu niambie, kwa nini asijue siri ya mafanikio yenu?
Unajua anajua, sijui anajua tu niko na duka.
Lakini hajui vile ilipatikana. Hajui vile ulianza.
Kujua labda anajua juu unapata kama penye tunafanya kazi, huyo tajiri wetu labda anaweza tupatia hata loan ya 300,000 hivyo, anaweza tupatia pesa na tufungue biashara. Hata biashara ya kwanza kufungua unapata ni boss yeye mwenyewe ndo alinilazimisha, akaniambia kwani huwezi fungulia hata mke wako biashara? Pesa yake ndo alinipatia hizo za kwanza.
Ukafungua.
Nikafungua.
Alafu hukumwambia mke wako.
Hiyo anajua.
Alafu hizi zingine.
Hizo zote bado anajua. Hizo mpata ni kesi kama vile biashara unapata imeinuka hivi, nikatafuta tena pesa nyingine, utajiri wangu ulipomaliza kulipa loan napata tajiri wangu pia akanipatia pesa nyingine, akaniboost, nikafungua biashara nyingine.
Tajiri una mwenye amekuajiri akupatie 300,000 ufungue biashara free.
Yaani inategemea venye related na yeye, labda mmefanya kazi kwa yeye kwa muda gani.
Umefanya naye miaka mingapi?
Nimefanya kampuni kama miaka 4 hivi.
4 years. Akupatie 800,000.
Na yeye anaweza kupatia pesa, anapatiana.
Sasa okay, I'm sorry. I'm sorry mama. Sasa wakati umeongeza stock hajuagi. Wakati umeongeza stock hajuagi.
Stock ni hizi za kawaida, vitu tu za kawaida kawaida.
Ukiongeza hajui.
Si huwa na kuongeza si tu vile vitu zinauzwa ndo zenyewe kesho bado unapata unaagiza.
Mahali pesa inaenda hajui mahali inaenda.
Kwenda aje
Uwe free. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Power. Mimi nimeona watu wakitubu. Hata niliona mwingine amepeana kitambara chenye amepewa. Hiyo kitambara imechorwa logo ya devil worship na amekaa nayo kwa miaka. Akaenda kwa pastor akasema, hata mahali nafanya, hata mabosi wengine wenzangu tunaendaga nao huko kwa ibada, lakini mimi nimeamua kubadilika. Nimeona watu wakipeleka mapete wanasarenda. Kwa sababu leo uabudu shetani watu hawafanyi kwa siri, wanafanya wazi, hawajifichi. Kwa hivyo na mtu akigundua ya kwamba anachofanya ni makosa, nimeona wengi wakibadilika. Kama ni ukweli vile mke wako anakushuku, yeye ndiye amesema, please, mimi nakushauri usimalize huyo mama mapema, usimalize watoto. Lakini kama kile mke wako anakushuku si kweli, mimi nakuombea Mungu akuinue zaidi. Lakini maombi tutaomba leo, basi si Mungu ataweka boundary. So umesikia anasema yeye hakuamini.
Hata pesa mingi anajua tuko na kuna kikundi na mimi ndo napata ndo treasurer. Kikundi kimoja kinaitwa Special Motive Self Help Group na kingine inaitwa Hustler Nation Self Help Group. So napata sisi tukiwa kama viongozi pale tunaweza chukua loan na tufanye kama ni biashara na bado hiyo pesa turekeshe kwa chama.
Sasa wakati unafanya unamjulisha mwenzako.
Hapo ndo sikuwa namwambia.
Sasa mbona umuingize kwa dhambi? Maombi ya huyu mwanamke, machozi yake yanaweza kukumaliza hata bila mtu kuombea. Wacha mchawi huyu anaweza fanya ufilisiki ukose hata sumuni.
Fikiria hivi kila siku asubuhi na jina lako, kwisha. Uongo. Umeisha. Unaweza muona hana akili ya kutafuta pesa. Unaweza muona hana akili ama ana mdomo, lakini magoti yake, imani yake inaweza kukufanya ukaenda juu ama ukaenda chini. Anaweza kuwa hana bidii ya kurauka asubuhi, lakini ana bidii ya kurauka kulea watoto na kukutakia mema. Ukifanikiwa ni huyu amefanikiwa, ukifeli ni huyu amefeli. Sasa usifike mahali ukamkosa akili, ukamdharau. Huyu anaweza fanya uishe. Nimeona wanaume wenye pesa wanaodharau wake zao, wakarudi kununuliwa vesti na mke wake, akarudi kununuliwa socks na mke wake, akarudi kuwekewa credit ya 20 na mke wake, na alikuwa anamdharau. Unanielewa kile nasema? Naongea mbele ya mama mzazi. Niliambia mama yako sitaomba kwa simu mpaka tukutane kanisani.
Nakuelewa.
Yeah. Kwa sababu ninamuelewa Mungu nayemtumikia. Nikiomba, hiyo ni kitu kidogo. Kitu kidogo sana.
Yes.
Kwa hivyo wewe ikiwa uliingia, mtu badilika akatubu, akasema mimi ninatubu, Mungu anisamee. Niliona mwingine juzi anasema, niliona kwa TV anahojiwa akasema alikuwa anataka awe mwimbaji maarufu. Akaamua aingie ajoin Illuminati, awe mwimbaji maarufu, awe na jina. Sasa akakonektiwa na ofisi ya Zanzibar. Masharti avaage manguo zile ziko na picha ya madevo, picha za mashetani hiyo. Sasa ya kwanza alipokuja aliiba jacket ya jirani, maana ilikuwa na picha ya shetani alafu imeandika love devil. Imeandikwa love devil. Imeandikwa alafu imechorwa msalaba hapa kwa mkono. Akaiba. Niliona juzi akiombea kwa crusade. Anakiri kwa crusade. Anasema aliingia ameng'ang'ana sana na maisha, anataka faulu. Umeelewa?
Nimeelewa.
Yeah. Siku nyingine nimeona lawyer KTN, NTV, lawyer ako pale, wanahamasisha watu, wanaambia watu kuingia Illuminati si makosa wao. Wanaambia watu wafanye nini? Na wangapi waliona hiyo kitu? Imejaa hata kwa mtandao. Kigoogle utaipata. Kwa hivyo unaona watu kama vile maandiko yanasema kwamba siku za mwisho watu watakuwa wenye kukosa hofu ya nani? Ya Mungu, watu wenye kupenda pesa. Kwa hivyo leo hiyo si kwamba nimesoma kwa gazeti, nimeona kwa TV, kwa dialogue NTV. Kwa hivyo ninaomba Mungu awe shahidi. Kwa hivyo ya mwisho tu kile nitasema, umesema pesa yako ni ya halali,
Nimelala.
hauabudu hiyo dini.
Hata sijaikanyaga. Mimi naenda kanisani.
Unashiriki wapi?
Naitwa JCC.
JCC, Athi River.
Athi River.
Na mnaishi wapi?
Athi River.
Lakini unafichaga mke wako. Hiyo tu ndio umesema.
Si kuficha, labda tu ni venye tu sijamwambia, sijakuwa yani open.
Lakini unaonaje kama yeye ndiye angelikuwa na pesa alafu mnaishi your life, ungesikiaje? Kama ni yeye angekuwa na pesa, sasa hivi uamke asubuhi pa Mungu anabadilisha number plate, pesa inaenda kwa mke wako, utasikiaje? Hautapigia huyo mama simu?
Na sitampigia.
Utampigia?
Sitampigia.
Sasa leo tunaomba Mungu abadilishe pesa iende kwa huyo. Siku zenye tunaenda mbele, huyu awe na pesa kukuliko. Alafu kile chenye anapitia na wewe, wewe upitie vile anapitia. Unaniahidi hutalalamika?
Nitalalamika.
Si utalalamika? Si utapigia mama simu? Umwambie bibi amebadilika siku hizi, haniheshimu kwa sababu ako na pesa.
Ndio.
Okay, kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba kama pesa yako ni ya halali, basi weka mke wako wazi. Weka mke wako wazi, ukijua huyu anakujua zaidi kuliko mama. Sasa mama alikujua ukiwa na chini ya 18 ndio mama alikujua. Lakini saa hii huyu ndiye anajua maisha yako kuliko mama. Uongo? Yeah. Na kama huwezi mpenda, Mungu si Abdalla. Tumani. Mafanikio yasipunguze upendo wako kwa mke wako.
Yeah.
Inapaswa wakati unafanikiwa ndio uwe karibu sana na familia yako. Umuonyeshe mke wako ya kwamba kumbe hivi ndivyo ungempenda.
wakati mmefanikiwa. Lakini wakati unamuonyesha madharau, wakati unamuonyesha kukosa heshima, bro, si mzuri. Si uko na madada? Uko na dada?
Kuna
Unaonaje dadako akiolewa afanyiwe vile unafanyia mke wako? Utasikia shemeji yako anafanya dadako hivi.
sikia vibaya. Sikia vibaya.
Utasikia vibaya? Heshimu mke wako. Kama dada yako, na unajua huwa Mungu ako hivi, kile unafanyia mke wako, kama watoto wako watafanyiwa, dada zako watafanyiwa. Hiyo ndio inakuwa kanuni. Ili uone, usikie uchungu vile alikuwa anasikia. Kwa hivyo please usimuumize moyo. Usimletee ulcers bure. Sikuli maharage, sikuli tomato. Mpende mke wako.
Sawa.
Mungu akikubariki, amekubariki kwa niaba ya familia, mke wako. Na ni makosa sana ati mamako anajua siri yako, mke wako hajui. Sasa unaonaje kama huyu mama sasa, baba yetu mwenye mama alikuzaa naye, mama mkwe wa mama ndiye anajua siri za baba. Ungeona nyanya anafanya vizuri? Si ungesema nyanya anafanya vibaya? Ana control ndoa ya baba na mama.
Yeah.
Hebu angalia basi. Mama mkwe sasa ndiye anajua siri ya dadi. Mama ungesikiaje?
Ningesikia vibaya.
Si ungesikia vibaya? Yeah, sasa na huyu lazima atasikia vibaya. Na kama mama angesikia vibaya, naomba muonyeshe mke wako. Kama kweli umeniahidi pesa yako ni ya kweli, mimi nataka uombe mke wako msamaha. Sio kijua kali. Mke wako vile unampenda, nataka nione vile utamalizia hapo.
Penzi, naomba msamaha.
Hebu rudia tena nisikie.
My sweetheart, naomba msamaha.
Rudia tena.
My sweetheart, naomba msamaha.
Samehe mume wako kutoka rohoni. Naomba msamahe. Hebu itikie msamaha.
Nimekubali msamaha wangu.
Please, maanisha we sio sister yake. We ni bwana yake. We ni mke wake. We sio sister wala sio cousin.
Nimekusamea mume wangu.
Usiniangalie mimi. Muongeleshe vile amekuongelesha akimaanisha.
Nimekusamea mume wangu.
Hug your husband na umwambie umemsamehe. Yes. Haya basi. Wapigie makofi. Mpe Bwana makofi katika jina la Bwana. Haya, geukeni mpige magoti. Ni magoti. Ina mikono juu. Ina mikono yote. Na mshikane ya mikono hapo juu, shikana mikono kama familia. Baba, nimetangaza kwa mamlaka ya mbingu. Maandiko yanasema ndio unatupatia nguvu ya kupata utajiri. Ndio unatupatia nguvu ya kupata utajiri. Soft. Nimetangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama hiyo mali ni wewe umempatia, Mungu uwe shahidi vile anakiri. Lakini mke wake vile wanaishi haamini pesa mume wake. Na unasema wewe ndio unatupatia nguvu ya kupata mali. Ikiwa ni wewe umempatia mali, naomba moyo mke wake umwamini na hiyo mali iendelee. Na kama sio wewe, kama Mungu wa majeshi haitokani na wewe, vile mke wake anavomshuku, iwe na mabawa, iwe na mabawa, iwe na mabawa. Kama ni wewe umembariki na umri mdogo, mali na iongezeke, na awe baraka kwa familia na kwa kanisa analoshiriki, awe baraka, asaidie wanyonge, asaidie familia. Kama si yako Jehova uliyeziumba mbingu na nchi, iwe na mabawa. Unasema wewe unafukarisha mtu, unatajirisha mtu, unashusha watu, unainua watu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nimeachilia nguvu ya Mungu ya amani kwa hii familia. Nimeondoa roho ya mafarakano kuanzia leo. Nimetangaza Bwana wa mabwana, mauzo yaongezeke ikiwa inatokana na wewe. Ikiwa inatokana na wewe iongezeke, ainuke zaidi. Kama haitokani na wewe, Iwe na mabawa. Na nena kama mtumishi wa Mungu wa mbinguni, iwe na mabawa. Na Mungu hatimaye umbariki baraka za halali, baraka za kweli. Maana shetani ni muongo, sometime anaweza gonganisha watu kwa familia. Nimeachilia upendo kati ya mama na watoto wake, kati ya ndugu huyu na ndugu zake, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Hakuna chochote kitainuka kwa maisha yao ambacho si mkono wa Mungu umekileta. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Hiyo tumemaliza kuanzia leo katika jina la Yesu. Okay. Tusimame watu wa Mungu.